Kwa namna pekee leo tunaadhimisha pia sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco, ambapo kwenye kalenda ya liturujia inakuwa imeangukia tarehe 31 ya mwezi wa kwanza kila mwaka, ila kwenye kalenda ya kanisa kwetu basi sherehe hii inaadhimishwa leo siku ya tarehe 30, na kwenye misa ya tatu ndo kutakuwa kuna adhimisho la sherehe hiyo. Tunaadhimisha Dominika ambayo tunaalikwa kuwa manabii. Tumepewa nafasi ya kukumbuka yale ambayo tuliyapokea wakati wa ubatizo wetu, tukapewa ukuu wa kuwa makuhani, wa kuwa manabii, na pia yatupasa kuwa wafalme ambao wote tumetunukiwa kama alivyopewa Kristo mwenyewe. Lakini nyakati zingine tunashindwa kupokea au kuendelea kutambua kwamba yatupasa kuendelea kuishi unabii huu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia linaanza kumtambulisha Yeremia ya kwamba unabii wake au yale majukumu aliyokabidhiwa hayakuwa mepesi, haikuwa rahisi, na hasa watu wanaenda kuongea nao hawakuwa tayari kumsikiliza, kutokana na kwamba sifa au uelewa wa unabii tayari ulikuwa umeshaingia ndani ya jamii nzima ya Waisraeli. Wengine wakaanza kuutumia vibaya ule unabii, wengine wakaanza kuutumia isivyostahili, wanajitengenezea mazingira yao waonekane wao ndio manabii wa kweli, na mbaya zaidi wanatumia hayo kwa ajili ya manufaa yao binafsi, kwamba nitaaminika vipi mbele za watu, nitapata wafuasi gani wengi. Basi anajenga ushirika na wale wafalme wa sehemu hiyo. Kwa hiyo kwanza inabidi ajue mfalme anataka nini, mfalme anapenda kitu gani. Basi na yeye anakwenda kuongea au anasema kwamba anafanya unabii wake, anaongea yale ambayo mfalme anapenda kuyasikia, naye akiyasema hivyo watu wanakuwa hawana budi kuyafuata, hata kama sio zaidi yanampendeza Mungu, na hata kama pengine hayaelekezi watu kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Yeremia kuitwa kwake anakumbushwa kwamba kabla hata hujazaliwa nalikutambua, nilikuchagua. Natambua kwamba wakati anapewa nafasi hiyo alianza kuweka vikwazo, akisema mimi ni mdogo sana. Akaanza kutafuta sababu, nitawezaje kutoroka hii nafasi ya hii kazi. Lakini baadaye Mungu anamwezesha na anaenda kuifanya hiyo kazi. Ni kati ya manabii ambao wametaabika sana. Yeremia anaenda kuongea kwa watu ambao tayari kwanza wanamtambua ni mtu wa kawaida, anatoka kijiji gani, na hana ile kwamba ametokea kwenye mstari wa makuhani au wa manabii. Yeye ni mkulima tu kutoka kijiji kinaitwa Tekoa. Yeye ni mkulima wa kawaida, na wanatambua sehemu ile kupata mtu anayeweza kuongea maono, kuongea vitu ambavyo kwanza haviwapendezi kusikia. Ujumbe mkubwa akiwataka wabadilike. Kulikuwa kuna shida ya dhuluma, unyonyaji na kutothaminiana. Na yeye anayeongea hayo hadi mbele ya wafalme, akianza kuwaambia nyinyi ndio wadhulumaji wakubwa, pengine mnawageuza maskini kuwa mtaji, mnawageuza wale wasiokuwa na kitu ndiyo mtaji wenu, mnawadhulumu sana, mnawanyanyasa badala ya nyie kuwapa faraja. Na akiwaambia utafika mwaka wa Bwana ambapo na nyinyi mtataabika. Eliya haikuwa kazi rahisi, Yeremia haikuwa kazi rahisi kwenda kuyaongea haya, lakini Mungu wakati anamuita alimhakikishia ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Na safari yake yote ya kutangaza hizi habari, na wakati alibidi alalamike, kwa nini umenichagua mimi? Maana wakati mwingine walimtesa, walimpiga, walitaka hata kumuua, kwa sababu anachokuja kukiongea nabii Yeremia kinakinzana na yale ambayo wao tayari wameshazoea kuyasikia. Manabii wengine ambao tunasema kwamba ni manabii wa uongo, wao walikuwa wanawaambia watu habari njema tu. Nabii Yeremia anakuja kuwataka wayasikie hata yale ambayo hayawapendezi, lakini yanawaelekeza sehemu iliyokuwa sahihi, lakini yanawataka wao waongoke. Tayari wanajua kuna miongozo, kuna njia ya kuishi sahihi, kuna hali ya kuishi kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini basi wao wameamua kutafuta wanachohisi kwao ndio sahihi zaidi, na hasa wakati mwingine kinakinzana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaitwa sisi leo Tambua kwamba maisha yetu ya unabii tuliyopokea tangu ubatizo yanatakiwa tunayaishi kila siku, hata kama mazingira wakati mwingine hayaruhusu kutangaza habari njema. Wakati mwingine tunajikuta katika mazingira sio rahisi kuyatangaza haya, na ndo hayo ambayo amekutana nayo Yesu. Dominika iliyopita tunakutana na Yesu ambaye anaendelea kutimiza mila na tamaduni za Kiyahudi. Mila na tamaduni zao ilikuwa kila inapofika siku ya Sabato lazima waende kwenye sinagogi, na wakiingia kule lazima wasome masomo mawili, la kwanza kutoka kwenye Torati na la pili kutoka kitabu cha manabii. Na yule mtumishi wa kwenye sinagogi au kwenye hekalu, basi anakuletea kile chuo kusoma, hauna budi kusoma kama ilivyoandikwa. Ukimaliza kusoma ile somo la kwanza, unakaa chini. Atakayepatiwa kusoma kitabu kutoka chuo cha nabii, somo la pili, anapewa nafasi ya kuwa wa kwanza kuwapa watu tafakari, na ndiyo ilitokea Yesu. Na Yesu alichagua kutoka chuo cha nabii Isaya maneno ambayo alikuwa akiwaambia, leo hii habari hizi zimefunuliwa mbele yenu, ambapo nimekuja kuwakomboa, nimekuja kuwaweka huru. Maneno yale yawapa ghadhabu, na ndio tunayosikia leo hii yanaendelea, akiwaambia kwamba maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Jambo la kwanza, watu hao wanaonyesha kutaamaki, wanaonyesha kwamba huyu tunamfahamu, anawezaje kuwa na ukuu wa aina hii? Huyu si mwana wa Yusufu. Haitoshi tu kusema kwamba ni mwana wa Yusufu, wanajua mpaka uweza wa baba yake alikuwa anafanya kazi gani, mwana wa seremala, kuonyesha kwamba jinsi gani wanamfahamu kutokea anapotokea, pengine wanafahamu mpaka maisha yake, hali yake, na wakitaja mpaka kazi yake, wakitambua mpaka kipato chake, kipato cha familia yake kipo cha aina gani, wanasema huyu anaweza kutuambia nini? Huyu anataka kusema nini katika jamii yetu? Amekuwa tunamuona. Mbaya zaidi, wanataka kumwangamiza, wanampeleka kwenye bonde ili wamtupe huko na wamwangamize. Kifo cha aina hiyo ilikuwa ni mojawapo ya aina ya mauaji kwa watu wa Israeli, Wayahudi, wakushushe wakutupe bondeni, sehemu ambapo hautaweza kutoka, na zaidi watakutupia na mawe ufie huko. Watu hawa wa mji ambapo Yesu amefanya mengi, sehemu nyingine wameyasikia na kuna ambao wameyashuhudia. Anaporudi kwake wanamkataa, na Yesu anawaambia sio jambo geni ya kwamba nabii akubaliki kwake, nabii anapata tabu nyumbani kwake, shida tu kwa sababu tunamfahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini haya yaliyotokea Yesu yanatupa nguvu sisi ya kutambua kwamba kama yeye mwenyewe alitaka kweli, alijitahidi kuishi vizuri, yeye ambaye sisi tunamfuata, lakini bado kuna wapinzani, bado kuna watu wanapingana naye, zaidi wanapingana na kazi yake na kazi anayoitenda yeye. Alikiri kabisa, nimekuja kuyatimiza mapenzi ya Baba. Wengine tukisoma mambo kama haya tunapata ugumu. Nikisha dhihakiwa mara moja, nimepata upinzani mara moja, basi najifariji kwamba kwanza Yesu mwenyewe wakati mwingine alishindwa. Basi najikuta na mimi narudi nyuma, nasema wakati ukifika naweza nikaanza tena, au tunasema watu hawa hawapo tayari. Tunaalikwa pengine hata wale ambao tunaona wagumu, hata wale ambao tunaona ni wapinzani wetu, labda njia mojawapo ya kulainisha mioyo yao tuanze kwa kuwaombea. Pengine njia mojawapo ya kuwarudisha sehemu sahihi ni kuwaweka katika sala na maombi yetu, na haya yote yanatakiwa yafanyike kwa upendo. Ndio hayo ambayo Paulo akiongea na jamii ya Wakorinto anawakumbusha akisema kwamba kwanza tafuteni karama zilizo juu. Jamii ya Wakorinto ilikuwa ina sifa, ina wajuzi wengi, wataalamu wengi, watu wengi walikuwa na maarifa zaidi. Ikafika mahali hawayatumii tena kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ila kila mtu anajaribu kujitafuta na kuona, je, kipaji nilichokuwa nacho, uwezo niliokuwa nao ni zaidi ya nani? Anajaribu kutafuta wale ambao hawamfikii. Alafu kwenye jamii lazima mumtambue yeye kwa sababu ana uwezo fulani, mumtambue yeye kwa sababu ana karama fulani. Haya ndio yanayopelekea Paulo aanze kuwakumbusha, kwanza, yote mliopewa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Tafuteni karama zilizokuu. Nikitambua kwamba nina uwezo wa kitu fulani, nina maarifa fulani, pengine tunaposhirikishana yanakuwa katika, tunapoyaweka pamoja yanakuwa katika kujenga zaidi. Lakini ni kawaida hasa kwenye ubinadamu wetu kujikweza, kujiona ufahari kwa sababu ya nilichokuwa nacho, kwa sababu ya maarifa niliyokuwa nayo, kwa sababu ya uwezo wangu. Kuna karoho kingine imekuwa ni kama mazoea, ni kama tuseme kwamba imejenga ndani yangu mpaka naanza kuangalia. Shida yangu kubwa ni kuangalia nani yuko chini yangu, na sio ili nimnyanyue, ili aendelee kuwa chini yangu. Paulo aliendelea kuambia yale yote uliyokuwa nayo lazima yafanyike kwa upendo, akiendelea kuwakumbusha ya kwamba kama tunazungukwa na huo upendo, yote yataonekana yakiwa na maana. Akatoa sifa nyingi za upendo, upendo ambao huvumilia, upendo wa utakabali, upendo wa hesabu maovu. Na haya yote wakati mwingine tunayatamka, wakati mwingine tunapenda tuyashuhudie, lakini tunataka tuyashuhudie kwa watu wengine, sio niyashuhudie kwangu mimi. Mtu asiyependwa anatambua mara moja ya kwamba hapa sipendwi, hapa hawanijali, hapa hawanithamini. Lakini wakati mwingine nasahau kama ni mimi ambaye sijipendi, ni mimi ambaye siwathamini watu wengine, ni mimi ambao siwajali. Lakini napenda mimi nipendwe, napenda mimi nijaliwe, napenda nitambuliwe, napenda nithaminiwe. Hakuna mtu ambaye labda tuseme hana uwezo wa kufanya kitu fulani, hana maarifa fulani, au hana ujuzi wa kitu fulani. Kila mtu kwa nafasi yake ana maarifa, ana uwezo, ana utambuzi. Lakini je, ni kwa kiasi gani nayaunganisha haya na upendo? Ni kwa kiasi gani nayaunganisha haya ili hali nikitambua nimekirimiwa kuwa nabii, nimepewa nafasi ya kuwa kuhani, nimepewa nafasi ya kuwa mfalme. Na leo hii tunapoadhimisha Dominika hii tunakumbushwa hiyo hali ya unabii. Kumbe hata yale ambayo nimekirimiwa niwatumikie wenzangu nikitambua kwamba ninawaelekeza katika njia ambayo wanatakiwa waelekee kumwelekea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pengine unabii wetu sio kwenda kusimama na kuanza kutangaza, sio kwenda kusimama mbele za watu na kuanza kuwahubiria. Labda unabii wangu watakapoyashuhudia yale ninayoyatenda, labda unabii wangu watakaposhuhudia, je, mimi nina karama zangu ninazitumia vizuri? Je, mimi yale niliyopewa na Mwenyezi Mungu watu wanaweza kufaidika nayo? Tunapenda kunufaika sisi wenyewe, tunapenda kuwa watu ambao tunasema kila siku ninaongeza kutoka pale nilipoishia siku nyingine iliyopita, au kama ni kipato changu ni kiasi gani kinaongezeka kutoka pale kilipokuwa kipato kilichopita. Lakini haya yote ni kwa faida gani? Ni kwa manufaa gani? Ni kwa namna gani? Tunaishi katika jamii kila siku ni ya upinzani, mapambano, na tunasema ni mashindano zaidi. Labda ninapomwangalia mwenzangu amefanikiwa kuliko mimi, sina ule moyo wa kusema nataka nikajifunze kutoka kwake, au moyo wa kusema kwamba ni kitu gani na mimi naweza kupata kutoka kwake. Moyo wa kwanza unaonijia mimi ni moyo wa chuki, wa kuona ni jinsi gani labda nitamrudisha yeye nyuma, au ninawezaje kumpita yeye, na mbaya zaidi kutafuta pengine hata njia zisizokuwa halali, zisizokuwa sahihi. Au waliotaka kwenda kumtupa Yesu ili wamwangamize, ni mojawapo ya njia ya kuepukana naye. Amekuja kutuongelea habari kwanza hatupendi kuzisikia, tunaepukana naye vipi? Basi tumwangamize. Kumbe hapo karoho kusema kwamba tumwangamize bado pengine kanasafiri ndani yetu, bado labda kanasafiri katika nafsi zetu, hata kama tutamki kwamba nataka nimwangamize, lakini vile ninavyoishi, vile ninavyowaona wenzangu ambao sipendi waendelee kufanikiwa, kumbe matendo yangu, fikra zangu bado zinaendelea kusema nataka nimwangamize. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kujitambua ya kwamba sisi ni manabii, na kila tunapoishi tuwe tayari kuyatangaza yaliyo mema, na hayo mema ambayo tunataka kwenda kuyatangaza yazungukwe na upendo. Na pia leo tunahakikishiwa ya kwamba unabii sio kazi rahisi. Unabii wetu, maisha yetu ya Ukristo sio kazi rahisi. Watasema huyu sio mwana wa Yusufu. Pengine wataniangalia mimi na kusema huyu si ndio yule Mkristo na Mkatoliki ambaye anahudhuria misa kila siku? Huyu si ndio yule ambaye anasali, anasema anasali sana? Huyu si ndio yule? Labda kwa sababu hayo yote wanayasema kutokana na kwamba hawashuhudii maisha yangu hayaendani na yale ambayo wao wanayatarajia. Napendaga kuambia watu mara nyingine hawatuambii tufanye nini, ila tusipofanya wanatulaumu.
Kwamba si ndo huyu, mbona hajafanya hivi, mbona hajatekeleza hivi? Kama kweli ni Mkristo, ni Mkatoliki, anashiriki Ekaristi vizuri, mbona haonekani akiwa hivi, mbona haonekani akiwa hivi? Kumbe maskini ya Mungu, unajitahidi kadri ya uwezo wako, unajitahidi kuishi vizuri, unajitahidi kusimama imara, lakini wao wamekaa wanaangalia ni wapi unapokosea, ni wapi ambapo hautekelezi unachotaka wao. Tunaambiwa tena lazima tuendelee kubaki kuwa manabii katika hali zote. Labda na sisi tusiwe wale ambao tunawakwaza wengine, tunawarudisha wengine nyuma, hasa pale wanapojitahidi tuletea habari njema. Kuna watu watakuja wataongea nasi, unamwangalia, unamdharau, na unamuona kwamba wewe ni nani, wewe tunayeishi hapa pamoja. Tuwape nafasi watu ya kubadilika. Hakuna binadamu asiyebadilika, hakuna binadamu asiyejichunguza akatambua wapi nielekee sehemu iliyokuwa sahihi. Kuna wengine tunawapa sisi makwazo ya kwamba ashindwe kuja kuniletea habari njema, ashindwe labda kuwa msaada kwangu mimi, na mimi basi nitakata tamaa, nitarudi nyuma, ninamwacha kama alivyo. Tuendelee kuwaombea, tupate moyo wa ujasiri wa kuwaingiza katika maombi watu hawa ambao tunapenda na wao wabadilike. Paulo alipata moyo wa ujasiri, akasimama akawakumbusha, yatakeni, takeni karama zilizokuwa juu. Tunaona maovu mengi, tutaona madhaifu mengi, tuombe ule ujasiri wa kusimama na kuyasema, na pengine hata kuyakemea hayo maovu na majaribu. Hata yule ambaye anayatenda au kuyasema, basi wakati mwingine apate aibu ya nafsi yake na kusema niko tayari kujirekebisha. Hata kama hatatamka mbele ya uso wako, yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake aseme kweli, niko tayari kugeuka, niko tayari kuenenda katika mienendo iliyokuwa salama. Na kwa namna ya pekee tunapoadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yohane Bosco, sisi ambao labda tunasali au tunapata nafasi ya kuishi katika jamii hizi, ni mojawapo ya nafasi ya kusema kwamba kuna watakatifu wengi wengi wengi, lakini mojawapo ya sifa ya Mtakatifu Yohane Bosco ilikuwa naye kuwa utayari wa kuthubutu kuishi na watu ambao walikuwa wanaonekana ni waovu katika jamii. Wakati ule akiishi ilikuwa ni wakati wa mapinduzi ya viwanda, basi watu wengi wanapambana kwa ajili ya kupata kazi, wanahama kutoka vijijini kwenda mjini. Alionekana mtu wa ajabu anapotafuta watu wa kuishi nao, hasa wale machokora, vijana, watoto wa mtaani, anaishi nao akionekana watu wa ajabu. Lakini baadaye kwa juhudi zake, ni wale ambao waliishi nao wakionekana ni machokora, ni wa mtaani, watu wa ovyo, baadaye waliweza kubadilika, na hata hao kati yao aliweza kuishi nao mpaka wakaanzisha utume mkubwa zaidi. Wakati nasoma mojawapo ya waraka uliotolewa wakati tunaadhimisha sherehe hii, tunasema siku hizi inaonekana ni kitu cha ajabu kuwakumbatia wanaonekana waovu. Inaonekana kitu cha ajabu kuishi na watu ambao wanaonekana ni wadhaifu. Hata katika familia zetu, mzazi inakuwa ni rahisi kumchagua mtoto ambaye unahisi anakusikiliza vizuri, anatekeleza yale ambayo unayataka vizuri. Yule anayeonekana mkaidi mkaidi, ni rahisi zaidi kumtenga na kumweka mbali nawe. Kumbe tunaalikwa hata yule labda kuna mahali inapotaka na wewe uone pa kuanzia, au unapambana naye vipi? Je, unapomwacha katika hali hiyo anaelekea wapi? Na tunaposikia ya kwamba wanasema, nadhani ni Waswahili, yule anayechuma janga hula na wakwao. Pengine wewe utamwacha ataenda huko unaposema kwamba nimeepukana naye, lakini mwisho wa siku atarudi kwako. Mwisho wa siku litakalompata kama hata sio zuri huko, atarudi kwako. Tunaalikwa hata wale tunaohisi ni wabaya, ni waovu ndani kwenye jamii zetu, tuendelee kupambana nao jinsi gani tunaweza kuwarudisha katika sehemu iliyokuwa sahihi. Tumsifu Yesu.